Wapo hao Wachina ambao wamefikishwa mahakamani hii leo wakiwa ni watatu, pamoja na Mkenya mmoja ambaye alikamatwa hapo jana kufuatia operesheni hiyo iliyofanyika nyumbani kwao katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi. Watatu hao ni pamoja na Xing Lian na vilevile kabisa Xing Wei na Zhang Jie na vilevile kabisa yupo David Maseno Oseko ambao walikamatwa hapo jana na sasa hii leo wamefikishwa mahakamani. Lakini kile ambacho kitafanyika hapa mahakamani hii leo ni kwamba maafisa wa upelelezi wanataka muda zaidi waendelee kuwazuia ili uchunguzi uzidi kuendelea. Kumbuka kwamba nyumba yao katika eneo la Kilimani bado imefungwa na inatambulika kama eneo la mkasa ama crime scene kwa lugha ya Kimombo, na bado maafisa wako kule ndani wanapekua pekua kuweza kupata tu baadhi ya bidhaa na vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kupatikana katika eneo hilo. Kumbuka hapo jana katika operesheni hiyo iliyochochewa na majirani wao ambao waliweza kupiga simu kwa maafisa wa polisi wakisema kuna uvundo mkali unaotoka katika nyumba hiyo, wakidhani kwamba huenda labda kuna mtu amefariki nyumbani humo. Waliweza kuingia pale maafisa wa polisi na kupata kwamba sio uvundo wa mtu kufariki bali ni nyama ya aina mbalimbali iliyokuwa katika jokovu katika eneo hilo, jokovu ambazo zilikuwa zimeharibika na zilikuwa haziwi zenye kutia baridi ya kutosha kwenye nyama ile. Kwa sasa nyama yenyewe imepelekwa katika maabara za baraza la jiji kuweza kutambua tu ni wanyama wepi hao ambao waliweza kuchinjwa na nyama yao kuwekwa katika eneo hilo. Kwa yale ambayo tuliweza kuona ni pamoja na wale kaa na vile vile kabisa kamba wa majini na nyama ambayo ilikuwa imewekwa katika makaratasi ya plastiki ambayo vile vile kabisa imeweza kupigwa marufuku kutumika huku nchini. Na sasa tunataraji kwamba mbele ya hakimu mkuu mkazi katika eneo hili ambaye anajulikana kama Caroline Nzibe watakuwa wanafikishwa hapo mbele na kuweza kukabidhiwa ule muda ambao maafisa wa polisi wanahitaji ama muda wenyewe kuwa wenye kufupishwa zaidi, ikizingatiwa kwamba ni pia ni haki ya washukiwa kuwepo hapo ndani. Mbali na nyama ambayo ilipatikana nyumbani kwao, vile vile kabisa maafisa wa polisi walinasa pembe za ndovu na bangili na sawia na mikufu ambayo ilikuwa imetengenezwa na pembe hizo za ndovu zenye kilo 5 yenye thamani ya takriban milioni 4.8 na vile vile kabisa pembe kipusa cha kifaru chenye takriban gramu kama 800 hivi ambayo iliweza kuwa yenye kutiliwa dhamana ya kima cha shilingi milioni 1.8 na vile vile kabisa ngozi ya chui ambayo iliwekwa katika nyumba hiyo ambayo pia maafisa wa polisi waliweza ama maafisa wa KWS waliweza kusema kwamba ina gharama ya kima cha shilingi 500,000. Hayo ndio baadhi ya yale ambayo yatakuwa yanafikishwa mahakamani kama ithibati dhidi ya wanne hao ambao wako mahakamani kwa sasa. Kwa sasa tutarejea kule ndani ili tuweze kujua iwapo watakabidhiwa ule muda ambao wametaka ama muda wenyewe utakuwa ni wenye kupunguzwa na hakimu mkuu mkazi katika mahakama hii ya Milimani ambaye ni Caroline Nzibe.